Basi da, baadaye binti anakuja kukurupuka, anaamka, anakuja kugundua ana hangover kutosha. Alafu hapo mezani kuna barua ilikuwa imeachwa. Hasa meseji ilikuwa imeachwa, hatukujua kwamba ilikuwa kimeandikwa kwamba ni kitu gani. Mambo haya. Kwa sababu amesoma hajasema. Yab.
臭男生
Lakini tunaishia pale ambapo,
还是忍不住上车。
yani tunaanzia pale tuliko tumeishia. Unaona eh? Binti akiwa analalamika usiku wote, mimi namuwaza, nimelia sana.
超级大笨。
Kumbe mimi ni mpumbavu. Alafu anakuja kufanya mapenzi na mtu mwingine, analala na Lisa chumba kimoja usiku kucha, wakaja kugongana naye.
飞扬，
Anaambia Feyan, shida ni nini? Jamaa alikula mbata za hatari. Hapo ndipo ambapo tuko tumeishia nafikiri. Basi twende sawa. Na mambo hapa. Picha hii nimesema kwamba usipokaa makini unaingia chaka kidogo. Kwa hiyo ukiona labda mahali nimechemka, basi da, utaona radhi, lakini kwamba picha unaielewa. Binti analalamika, anasema kumbe na wewe pia uko hivyo. Tia hasira kweli kweli. Binti akawa amekimbia. Anajua jamaa amelala chumbani na Lisa usiku kucha. Lakini dada mwingine akamwambia Wenksa,
昏头了，
Fayan
人员在八卦。
amesikia fununu kwa wafanyakazi wa hapo kwamba Lisa alilala chumbani kwako, lakini ukweli ni kwamba sivyo kama jinsi inavyoonekana.
你发不是
为什么你能理解我？
Vipi?
飞扬，
Mbona unanielewa zaidi kuliko yeye? Yaani wewe unanielewa lakini Feyani hanielewi. Inakuwaje?
如果不是因为我，就
Kama ingelikuwa
我是不是太自私了？一心一意只想拿回属于自己的东西。
binti anasema kwamba amekuwa mbinafsi sana, lakini kitu ambacho anachokihitaji ni kurudisha kilichokuwa chake. Hasa matokeo yake anaumiza watu wengine, wanaumia. Yaani proses yake ya kurudisha kilichokuwa chake, watu wengine wanaumia. Huyu bwana ana mtihani mgumu. Kwa hiyo bado anawaza kwamba je, manake yule binti anataka angalau mara moja tu basi wafanye mapenzi ili asimkurubushiwe babake akafelisha ile issue ya babake mipango ya kununua ile Zuo Tower. Kwa hiyo anachotaka ni mapenzi angalau mara moja tu. Lisa yuko hapa bado anafuatilia moto. Bibie
这么用力，器材会坏的。
alimjulisha Jomba kwamba kama ukitumia nguvu hiyo mashine utaivunja.
都没错，
Manake bado tujafanya chochote, lakini bado unaonekana kwamba haueleweki.
滋味不好受吼。
Ni ngumu sana eh? Yaani angalau mara moja tu. Kwamba binti uko kwa nyuma hapo,
真的这么喜欢他？
ina maana unampenda kiasi hiko. Jamaa akijulishwa kuhusu habari ya binti anapata hasira mbaya mbovu. Mpaka huyu binti mwingine anajua kumbe huyu jamaa watu walikuwa wananipenda kiasi hiki.
大楼对我忍气吞声的，
Yaani wewe unanifanya mimi nikusaidie. Yaani fadhila zako unajikuta unaishilia kwenye mambata ya ajabu. Manake aliona pale dirishani kilichokuwa kinaendelea. Hivyo uone kwamba hii ni huzuni mpaka inatia huruma.
为了不晚白不，
Wewe unamsaidia mtu kiasi hiko, basi mimi nafikiri kwamba bora usijihusishe na hii mambo. Fadhila zako unapigwa makofi.
请你停止这样，不要再刁难伟翔了。
Lakini Weksa
我相信你绝对不是别人看到的这个样子。
yeye alitulia tu, binti akaja kumsaidia.
你好像挺
Akamwambia inaonyesha unanielewa sana, ndio maana ukuja kuingilia mambo eh.
说看
Then hebu niambie mimi nikoje?
是什么样子呢？
Maana inaonyesha kama vile unanielewa zaidi.
你是
Akamwambia kwa macho watu wengine wewe ni superstar.
有钱，
Ni mrembo, alafu isitoshe bado mdogo, alafu ni tajiri. Unaishi, unaweza kuondoka hapa,
是一般家庭垂手可得的亲情，
lakini watu wasione mahusiano yako kabisa.
因为你
Unaona hakuna mahusiano yake pamoja na familia yake.
多，
Kwa sababu wewe una, yani anatafuta chance.
可是你最想拥抱的父母，却不知道在哪里。
听你这么说，
Alafu na isitoshe pia, yani anaonekana kama vile hana familia. Hata kwenye birthday yake wazazi wake inakuwa ni ngumu kuwepo.
可怜，
Unajua matajiri wanakuwa na tabia ya kujificha ili hata binti yao sijulikane. Lakini ni kwamba stata yako ya kutengeneza marafiki au kupata marafiki.
觉得高，怎么放下身段，害怕孤单寂寞，却连个谈心的朋友都没有。
Unaogopa kuwa mpweke, lakini unashindwa namna jinsi ya kujenga kuwa na marafiki.
电话就有一群朋友陪我开。
Huna hata marafiki. Akamwambia nikipiga simu moja tu marafiki wanakuja kibao.
Kwa nini mimi ni mpweke?
没有朋友，
Akaambia upweke unajua ukoje? Upweke na urafiki ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa na marafiki lakini huwezi kuwa na ule wa moyoni. Unaweza kutumia pesa mingi sana lakini huna nguvu ya kupenda wala kupendwa na mtu.
主权都没，只能让家人开始有小。
Kama hata wakitokea kina Diamond Prince, kina Oli Prince wote.
最重要的是，他获得利益。
Unaona mambo utashindwa kujua. Yaani maana yake kwamba wewe kitu unachotaka ni kuleta tu faida kwenye familia yako, sio mapenzi.
你在这，
Huyu anasema mimi niko peke yangu bwana, hakuna shida. Acha niwe mpweke lakini sijali chochote. Nafanya kitu ambacho nachoweza.
可是你知道吗？
Lakini lazima nikuambie kitu kimoja.
到头来伤害最深的是你自己啊！
Mtu ambaye atakayekuja kuumia ni wewe.
凭什么跟我讲这些？
Wewe unaye haki ya kuniambia hivi kwa sababu gani? Maanake maisha yake anasema anajipangia mwenyewe.
背景相同，
Anaambia hata hivyo Feyani alikuwa anataka kukuambia kwamba background yako na ya kwake zinafanana. Kitu ambacho unachoogopa na kukuonea huruma ni pale kujikuta tu unatoa mapenzi yako pasina kuwa na upendo. Anakujali sana. Hataki uumie kwa sababu anafahamu hii mambo jinsi ilivyo. Ndio maana unaona kama vile anakupinga.
我才不在乎。
Wewe ni bize bwana. Usinijali mimi hata kama nikiumia.
每一次八卦杂志刊登出来的报道的时候，你难道不难过、不讨厌自己吗？
Wewe ujali. Lakini usijichukie mwenyewe kiasi cha namna hiyo.
别人来爱你，不如自己学着努力多爱自己一些。
Yaani wakati unaposubiri mapenzi ya mtu mwingine, ni bora kwanza ukujipenda. Yaani ukitaka mtu akupende wewe jipende kwanza. Yaani maana yake usipojipenda leo, maana ya kesho ina maana gani?
你们很扫兴哎，
Vipi mbona nyie watu mnanivunja mudi yangu?
一个婆婆妈妈。
Wengine wako kwenye shimo refu, wengine wako kwenye hisia, wala sitaki kuongea na nyie. Ni kwamba wakati unapotaka mtu akupende, basi kwanza jipende wewe. Yaani ukishindwa kujipenda wewe mwenyewe, hakuna mtu atakayekupenda kwenye dunia hii. Dada akamwambia naomba radhi. Unaomba radhi kwa sababu gani?
是个馊主意。
Kwa sababu uko kwenye bad idea. Akamwambia lakini maneno yote uliokuwa ukimjulisha huyu Feyani sio yale alikuwa amekutuma ili umwambie. Hayo umeyazungumza mwenyewe kutoka kinywani kwako. Akamwambia lakini kwani hili ni la muhimu sana kulizungumzia hilo? Lina umuhimu. Basi baadaye binti alikuwa akioga. Mara kwa ghafla akakutana na huyu mwenzake bwana, ambaye yeye yule mwenzake alimpatia hiki kwamba alipewaga na familia yake, kinamsaidia kwa ajili ya kutoa mikosi. Wakikutana,
哦，好讨厌哦！想消消
yani ni kwamba nataka nimfanyie unyama huyu.
火。
Natakiwa sijui, nataka nimsukumize huko kwenye maji. Anamchukia kwa sababu hapendi alazimishe mapenzi na bwana Wexia, maanake naye anahisia na Wexia.
不是说跟我同病相怜，怎么又对我一副？
Lakini alishaambiwa kwamba huyu binti amheshimu ili mipango ikae sawa. Dada anataka kwenda, anaona siwezi kuwa na huyu mshenzi hapo wakati tunamchukia, mara akajigonga. Alipojigonga huyo akawa amegeuka. Muona mambo hayo? Ananiangalia nini?
和飞扬的份上，
Yaani kama isingelikuwa Feyani na hivyo alivyokuwa na sura ngumu kama nguruwe, yaani manake ningemchapa huyu pumbavu.
哎，你不是知道自己错了，叫人传话来跟我示好的吗？
Sio, nikafikiri kwamba ulikosea kumtuma mtu aje aniambie maneno makali. Kwani nimekosea? Wewe unamchukua Wexia? Nimekosea, Wexia ni wa kwangu.
听SPA馆的人。
Hasa wakati wanapokuja kuwasikia vurugu, mambo haya kwamba wanagombana. Vurugu za hatari. Ni vurugu vurugu utakaoamini. Hey, hey, hey. Wanagombania mwanaume. Pumbavu, huoni hata aibu. Yule ni jamangu. Unajigonga, akaambia wapi wewe?
你只有本事把这种猪哥，没本事把。
Wewe unatakiwa kuwa na mtu kama nguruwe huyu tu, huwezi kumpata yule. Pita watu anaitwa nguruwe saizi.
强侠，你
Unaongea nini mshenzi mkubwa hayo? Akaambia hebu ngoja tu discuss hili swala vizuri. Nyie wote wawili haitakiwi kufanya hivi.
我总告诉你哦，买
Ngoja nikwambie jambo. Ulikuwa unategemea babangu aje anunue ile jengo, umekufa hayo.
就不稀罕了，
Usinunue. Pumbavu kabisa. Kwanza ningelijua ni wewe mshenzi mkubwa, wala nisingetaka kuleta taratibu za kuwauzia. Pumbavu. Wala sitawauzia nyie.
跟我耍帅是吗？
Akamjaribu kuwa mpole. Kumbuka kitu ulichokuwa umezungumza.
我就是不后悔。
Akamgongea meno kwa kwa. Wala sitojutia. Sitojuta. Sio lazima anunue. Hebu bisha huko. Huyo jamaa akaona wanawake waga wakigombana waga kuna kitu wanakosa.
Kwa hiyo ukikuta wanawake wamegombana, ukimsaidia mmoja unaweza kuwa karibu yake.
我一他的
Kama hivi. Alama alikuwa anajaribu kumtuliza atulie, lakini mpaka dakika ya mwisho ni kwamba wewe umekuwa ukigombana naye.
哪有人那么……
Anambia ni mshenzi mkubwa huyu, anapenda wanaompenda penda sana huyu,
父亲财力更厚，
lakini babake ni mtu mwenye pesa.
当心买。
Ulikuwa na chance, lakini kwa sasa hivi huna tena kuuza jengo. Unaye mnunuzi, hii ni mbaya. Hauna mtu mwingine wa kununua tena, umeshamuuzi binti yake huyu.
想到你还真的蛮关心我的。
Mimi sikudhani kwamba unanijali kiasi cha namna hiyo.
很累吧？
Umechoka? Akamwambia ndio.
肩膀就在。
Ah, njoo egemea hapa kwenye bega. Jamaa akaona sasa, si unaona? Haya, usilie baby. Ah, hamna shida. Leo binti akatulia. Jamaa akawaza, akaona sasa kimbembe kinakuja.
而且董事长现在还学丽莎州，把整个餐厅包下来，跟 Peter 两个人。
Mara huku amekuja kusikia kwamba huyu bwana Peter amefanya reservation ya mjengo wote kule. Unaona yuko tu peke yake na huyu bibie. Alafu anavutana namna hiyo. Ah, amekuja kukuta binti amelewa.
哎哎哎哎！
Amelewa kinyama. Na kulewa huku inamaanisha kwamba Peter atapata chance ya kufanya chochote kwa sababu anamjua Peter sio mwema.
来喝酒，喝酒，
Basi akawamiminia nao vinywaji pia wanywe.
喝酒。
Hebu kunywa. Watu wako serious hawataki. Maanake wanamuona binti anaharibu kile ambacho alichokuwa amepanga kufanya muda wote. Hamtaki kunywa? Pumbavu.
还是 Peter 好。
Basi Peter wangu ni babu kubwa, hebu kunywa. Jamaa anambia usimguse. Mimi nataka niguse, niache. Pumbavu. Peter, nafikiri kwamba umeshalewa.
我看你有点醉了。
Naye dawa kukutoa hangover. Basi hebu twende. Ngoja nikakuletea. Kaambia pana, twende wote jamani, mimi nataka niende na Peter.
飞扬，
Wewe Feyan, huyu naye msela jinsi anavyompenda.
报复我是不是？
Usimtumie huyu jamaa kunitia hasira mimi mshenzi. Maanake anamuona kama vile binti analipa.
对这个家伙投怀送抱，真是个大笨蛋。
Haujui kwamba adui yako ni nani.
我是大笨蛋，混蛋！
Akaambia mimi ni mpumbavu. Wewe ndio mpuuzi kabisa wewe.
为什么不可以下去？
Wewe ulikuwa chumbani kule. Ulienda kulala na ule Lisa. Je, unachowaza nini? Mimi nikiondoka na bwana Peter, mbona ulienda kulala na Lisa? Ah, mpotezee wewe, hebu twenzetu. Jamaa akaona kwamba binti sana alipa kwa sababu amesikia eti huyu jamaa alilala na Lisa wakati wa kufanya kitu chochote, si tunafahamu.
要让飞扬单独跟他在一起。
Sasa kwa nini usimfuate umstop kwenda na huyu binti itakuwaje?
越是干涉他，他越是发神经。
Nikiintafia ndio huyu binti anaendelea kuact tu.
追到彼得房里吗？
Ina maana kwamba niwafuate mpaka chumbani? Mimi mwenyewe najiheshimu, siwezi kuwafuata huko.
你根本不是想要保护，为了保我已经
Imeji yako ni kumlinda. Kumlinda wakati nyie mlinichanganya na Lisa.
底下那你就让把他从 Peter 手上抢回来。
Hasa niko kwa Lisa au niko kwa huyu? Nyie na nyie mnafanya nini? Then basi wewe nenda kamchukue. Binti akasema bwana, endeleeni kupigana, mimi naenda kumchukua binti kutoka kwa bwana Peter.
我自己去找。
Haitakiwi aende naye kwa sababu amelewa. Chumbani italeta tabu. Shida. Eh bwana. Umeona mambo hayo? Basi hiyo ilikuwa ni episodi ya 36. Hebu twende tukaangalia episodi ya 37 kwamba inasemaje. Ni sauti ya mkali mtaalam DJM namba 0678095458. Twende tukaangalia episodi ya 37. Karibu sana. Eh bwana.